Master, liko swali nataka kuuliza, na swali hili linahusiana ni nini sasa Mwafrika inatakiwa aabudu kimletea matokeo kwenye maisha yake?
Mizimu. Sawa sawa sawa, eh? Na najua swali lako la mitego, aabudu mizimu, ikiwezekana aende hata kwenye miti ya abudu, aende kwenye milima aabudu, aende kwenye maji ya abudu, aende kwenye moto aabudu, chochote kinachoweza kuonyesha uhai fulani. Sasa hapa tutarudi kwenye zile five element. Sawa sawa. Ukiona upepo, kuna namna upepo unafanya uishi. Ukiona maji, namna maji yanazungumzika. Mara ya mwisho nilifanya tambiko, watu walishangaa kuona nazungumza na maji na maji yananitii. Nafikiri tambiko la bahari mliliona. Maji yanatii, yanasikia, hakuna kisichosikia. Moto, unapowasha moto, ule moto, dhamira ya kusema moto uwake ili unipikie chakula, unasikia. Ardhi, unapokanyaga, nataka nitembee, tembea, nataka nianguke, ukiamua kuanguka inasikia. Kwa hiyo kwenye hizi five element, nafikiri hata milima inastahili kwenda kufanyiwa matambiko kuliko mkusanyike au watu fulani wakusanyike sehemu waseme kuna mtu anasubiriwa, akishasubiriwa atarudi, hataki hata kutusalimia kusema hebu leo kama nilivyofanya kwa watu 5,000 mkate, watu wanakufa na njaa, bado anasema atarudi. Watu wanapigana vita, wanamuomba atarudi. There is something hidden. Kuna jambo limejificha, watu waamke tu. Atarudi wakati watu wanakufa, atarudi watu wana njaa, atarudi watu wanauawa. Ni nani huyo? Basi twende tukamuone.